Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Kwenye video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza vileja vya tambi ambavyo nimeviweka chocolate kwa juu. Ni vileja ambavyo ni vitamu sana, pia vina muonekano mzuri. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza kutengeneza hivi vileja, hakikisha upo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu, na kama bado utakuwa huja subscribe au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa hilo neno subscribe na kugonga hiyo kengele ya notification ili uwe unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kwenye kutengeneza vileja vyetu vya tambi tutahitaji mfuko mmoja wa gramu 200 wa tambi zile za brown ama tambi zile nyembamba za vileja. Pia tutatumia kikombe kimoja cha maziwa matamu mazito ambayo tumezoea kuita Sona Milk. Nimetumia korosho kikombe kimoja. Kama hutopenda kuweka korosho, unaweza ukaweka njugu ama unaweza usiweke. Hizi ni optional tu, mimi nimependelea kuweka. Na samli nimeweka vijiko 5 vikubwa vya chakula. Unaweza ukatumia siagi kama hutokuwa na samli. Pia nimetumia hiyo chocolate ya Colata ambayo ni cooking chocolate, na nimeweka hiliki kijiko kimoja kidogo cha chai. Hiyo hapo ni silicone mold ambayo ndo nimetumia kutengenezea hivyo vileja vyangu. Kama hutokuwa na hii silicone mold, basi unaweza ukatengeneza hivi vileja vyako kwa kutumia kikombe cha kahawa, na nitaonyesha pia jinsi ya kutumia kikombe cha kahawa kutengeneza hivyo vileja vya tambi vya chocolate. Kwa kuanza, tutaanza kuiyayusha chocolate yetu kwa kutumia mvuke. Utaweka maji ya moto kwenye kisufuria na utaweka chocolate yako ambayo umeikata vipande vidogo vidogo. Hakikisha bakuli ambalo unatumia kuyayusha chocolate yako ni bakuli ambalo linahimili moto, na utakuwa unaikoroga hiyo chocolate yako mpaka iyayuke na iwe nyepesi kama hiyo hapo ya kwangu mnaoiona kwenye video. Usiongeze chochote, unaweza ukaiharibu chocolate yako. Sasa tutaenda kuipakaza chocolate yetu kwenye mold yetu ya silicone. Mimi nimetumia shape hiyo, unaweza ukatumia shape yoyote ambayo utakuwa unayo ya silicone. Na nimetumia piping bag kuweka hiyo chocolate yangu ili kurahisisha kuweka hiyo chocolate kwenye silicone mold yangu, na nitaizungusha hiyo tray yangu ili sehemu zote zienee hiyo chocolate. Na nitaiwacha tray yangu ikauke hiyo chocolate, ama naweza kuiweka kwenye fridge ili irahisishe kukausha hiyo chocolate. Wakati tunasubiria chocolate yetu inakauka, tutasaga tambi zetu kwa kutumia hiyo chopper machine. Kama hutokuwa nayo hiyo chopper machine, basi unaweza ukazivuruga tambi zako kwa kutumia mikono mpaka upate tambi ambazo zimesagika vizuri ama zimelainika vizuri kama hizo za kwangu hapo ninaonesheni kwenye video. Na sasa tutaendelea kuzisaga korosho zetu. Hakikisha unasaga kwa kupata vipande vidogo vidogo, usisage mpaka ukapata unga. Kama hizo za kwangu hapo mnavyoziona, nimezisaga zikawa na mapande. Kwenye frying pan yangu nimeweka samli na nikaiwacha mpaka iyayuke vizuri, na nikaweka tambi zangu na nikaanza kuzipika tambi zangu kwa moto wa kiasi mpaka pale tambi zangu zilipogeuka rangi zikawa rangi ya dark brown. Nikaweka zile korosho ambazo nimezisaga. Unaweza ukaweka zabibu ama unaweza ukaweka kitu chochote ambacho utapendelea hapa.
Na nikaweka na hiliki. Kwa bahati mbaya sikuionyesha kwenye video, ila niliweka hiliki na baadaye nikaweka hayo maziwa matamu na nikazichanganya tambi zangu pamoja na maziwa, nazo pia nikazipika kwa muda wa dakika kidogo mpaka pale maziwa yalivyoshikana vizuri na tambi na kupata mchanganyiko kama huo hapo mnaouona kwenye video yangu, ambao sio mlaini sana na pia sio mgumu sana. Tutauacha kidogo mchanganyiko wetu wa tambi na maziwa upolee kidogo, na huku tayari chocolate yetu ishaganda vizuri kwenye silicone mold yetu. Tutachukua mchanganyiko wetu wa tambi na kuenda kuweka kwenye silicone mold yetu ambayo tayari tumepakaza cooking chocolate, na tayari cooking chocolate yetu imeshaganda vizuri.
Wakati unaweka mchanganyiko wa tambi kwenye mold yako, hakikisha una press vizuri ama unadidimiza vizuri ili iweze kutoka shape nzuri ya kileja chako cha tambi. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka umalize kujaza hiyo mold yako, na tutamalizia kuweka hiyo cooking chocolate kwa juu na kuipakaza vizuri kwa kutumia kijiko.
Hakikisha kileja chako chote kimefunikwa na hiyo cooking chocolate na utaiwacha ikauke vizuri, ama unaweza kwenda kuiweka kwenye fridge ili isaidie kukauka. Usije ukaitoa ama ukakitoa kileja chako pale chocolate yako bado haijakauka, hutopata result nzuri ama mwonekano mzuri wa kileja chako. Kwa hiyo hakikisha chocolate yako imeganda vizuri, na hapo ndipo utapokuja kukitoa kileja chako. Kwa hiyo tukimaliza hapo, tutaenda kuiwacha tray yetu ikauke. Mimi niliweka kwenye fridge ili iweze kukauka kwa haraka, na tutasubiria chocolate yetu igande, na tutaendelea kutengeneza vileja vyetu vya tambi kwa kutumia kikombe cha kahawa. Utaweka hiyo plastic ama wrapping plastic kwenye kikombe chako cha kahawa, na utaweka mchanganyiko wako wa tambi pamoja na maziwa na kudidimiza vizuri ili kupata shape nzuri ya kileja chako. Ukitumia hii plastic basi utakitoa kileja chako kwa urahisi. Kwa hiyo pendelea kutumia hiyo plastic
wakati wa kutengeneza hizo shape za vileja vyako ili kutoa kiurahisi kileja chako.
Nimemaliza sasa kutengeneza shape za vileja vyangu vya tambi kwa kutumia kikombe cha kahawa, na sasa nitaviweka chocolate ili kuvipendezesha zaidi ama kuvibadilisha muonekano wake. Kwa hiyo utachukua cooking chocolate yako na kuweka kwenye kibakuli kidogo na kukididimiza ama kukichovya kileja chako kwenye cooking chocolate yako. Utafanya hivyo mpaka vileja vyako vyote vimalizike, na mimi nimependelea kuweka pistachio kwa juu
ili viwe na muonekano mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo kama na wewe utapendelea kuweka pistachio unaweza ukaweka. Kama utakuwa huna pistachio basi sio lazima kuweka, ama unaweza ukaweka njugu ama korosho badala ya hizo pistachio. Vileja vyetu ambavyo tumevitengeneza kwa kutumia hiyo silicone mold sasa vimeshakauka vizuri, na tutavitoa kwenye hiyo mold yake polepole pole, na kuvipanga kwenye tray. Mimi nimependelea kuweka pistachio, kwa hiyo nimeweka
cooking chocolate kwenye hiyo nafasi hapo kati na kuweka hizo pistachio ili ziweze kuganda vizuri kwenye vileja vyetu. Na hapo ndo itakuwa mwisho wa pishi letu la leo la vileja vya tambi vyenye chocolate.
I hope mumeipenda na mutaijaribu hii recipe. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment. Na kama utakuwa bado huja subscribe katika channel yangu au ndio mara kwa ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa hilo neno subscribe ili usipitwe na kila video ambayo nitakuwa na post. Na kama umesha subscribe katika channel yangu, basi asante sana. Ila usisahau kuacha like kwenye video yangu na kushare na wengine.